Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Kwa moyo mkunjufu kabisa na kukaribisha kuna udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali hatuachi mtu, bima ya afya kwa wote. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika ziara ya Rais Samia yaongeza soko China, habari katika ukurasa wa 4. Kampuni 400 EU kuja kuona fursa biashara uwekezaji, habari katika ukurasa wa pili. Mjane wa Magufuli Kawawa wa mshukuru Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Tanzania yaunga mkono IMF kuweka jinsia kwenye mipango, habari katika ukurasa wa 7. Msekwa Mbatia wafunguka sarafu moja EAC, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni TAKUKURU kufuatilia rushwa majaji mahakimu, habari katika ukurasa wa 4. Timu kuchunguza vitabu shule za onywa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili ni TAMU CHUNGU bima kwa wote, serikali yaeleza mabadiliko kwenye mswada uliokwama bungeni, sasa kuwasilisha tena Februari. Wasio na uwezo wa staafu waguswa, Watanzania watakiwa kuanza kudunduliza kabla hawajaugua. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika serikali yalipa wahadhiri miaka 13 bila wanafunzi, habari katika ukurasa wa 6. Lisu mguu sawa kurejea ndani ya saa 24, habari katika ukurasa wa 3. TPSF yajipanga kuvuna fursa kongamano la EU, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika tume kuchunguza waliohamishwa Ngorongoro, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi, gazeti hili likiandika usifungue ukurasa wa 18, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni masharti sasa yalegezwa bima ya afya kwa wote, usajili laini ya simu, hati ya kusafiria, usajili wa mlipa kodi, udahili wa wanafunzi, kitambulisho cha taifa. Undani wa taarifa hii unapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Lisu kuanza na Mwembe Yanga, habari katika ukurasa wa 3. Ziara Samia nje kuleta wawekezaji kampuni 400, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mke wa marehemu ndugu wavutana eneo la kuzika mume, habari katika ukurasa wa 4. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika Chadema yatuma salamu wanaotamani ubunge mwaka 2025. Wananchi waeleza machungu kupaa kwa bei ya vyakula, habari katika ukurasa wa 4. PAC yashtukia riba miradi ya TANROADS, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika michezo, Oliveira wachezaji Simba wamenielewa, habari katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako ya gazeti Nipashe liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais avutia EU yaandaa kongamano kubwa litakaloshirikisha kampuni zaidi ya 400 kutoka barani Ulaya. Ni matokeo ya ziara zake za mafanikio nje ya nchi, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yaanika mikakati bima ya afya kwa wote, wizara yaunga mkono IMF masuala ya kijinsia, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika kishindo mapokezi ya Secretariat CCM leo, habari ni katika ukurasa wa 5. Polisi mbaroni akituhumiwa kumjeruhi mtoto wake, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. UVCCM wasifu ongezeko mikopo vyuo vikuu.
Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika Baleke gumzo Simba, habari katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne leo ni Dr. Nchemba, Tanzania inaunga mkono mpango wa IMF, aiomba jamii ya kimataifa kuendeleza ushirikiano. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika tabia awahakikishia masoko vijana, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Mahakama Kuu Zanzibar yapokea mashauri 470, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika uzalishaji sukari Tanzania waongezeka wafikia tani 70,000, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Wanajeshi wa Eritrea waondoka kwenye jimbo la Tigray, habari ni katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uharibifu wa mazingira, 50% ya taka hazikusanywe. Kiwango cha uzalishaji wa taka nchini kinakadiriwa kufikia tani milioni 17.4 kwa mwaka. Kwa taarifa za mwaka 2019, hali ya ukusanyaji na utupaji taka ngumu katika majiji mbalimbali nchini hairidhishi. Takwimu zinaonyesha zaidi ya nusu ya taka ngumu zinazozalishwa kila siku hazikusanywi. Halmashauri 8 tu kati ya 184 ndio zenye madampo ya kisasa ya kutupia taka. Kati ya hizo majiji yapo 5 na halmashauri za manispaa 3. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbowe aomba radhi aliyowaita mademu, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ROBERTINHO kaondoka, ataja sababu nzito, Juma Mgunda achiwa kazi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga mdogo mdogo yapiga hatua za ubingwa, Azam yafa carry out. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mgunda anadumisha falsafa za soka letu kivyetu vyetu, habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika wapya waanza na 15 ligi kuu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Baleke, huu ni mwanzo, Arsenal huu ni mwaka wao, habari katika ukurasa wa 18. Kombe la FA ni Man City versus Arsenal Ijumaa Januari 27 Etihad. Lakini pia gazeti hili limeandika ratiba TPL ni KMC versus Namungo leo saa 10 kamili jioni. EPL leo Jumanne ni Southampton versus Newcastle, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Sport Extra Jumanne ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, Yanga haitaki mazoea kabisa, bado saba tu kubeba ubingwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baada ya kufunga Baleke afunguka mazito, amtangazia vita kubwa Mayele, ROBERTINHO amchambua. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Bora kukaa benchi Simba kuliko kucheza Yanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mtoto wa rais ashikilia kesi FA Toto na Yanga. Lakini pia gazeti hili limeandika kisa Arsenal Rio amkosa Antony, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika msimamo top 4 ligi kuu bara, Yanga na alama 56, Simba na alama 50, Azam na alama 43, Singida na alama 43 katika nafasi ya 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Sport Extra linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumanne ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.